Kwanza tuwe ukweli kwamba katika jamii zetu tunahitaji kusaidiana kusema kweli, na kampuni yetu imejipambanua kati ya makampuni mengine mengi inaondesha michezo hii kwamba tuko hapa tunafanya biashara ndio, lakini vile vile tunajali welfare ya wachezaji wetu. Kuweza kutoa vitu ambavyo vitasaidia uchumi wa wachezaji wetu watu 100 si jambo dogo, ni jambo kubwa sana, kwa sababu leo hii kwa ile promotion ya kwanza tuliyofanya ambayo ilikuwa ni mwaka jana, ile promotion tulitoa bajaji 100 na tumekuwa tukiwafuatilia washindi wetu kuweza kujua maisha yao yanakwenda namna gani. Kiuhakika maisha yao si ya kuigiza tena, ni maisha halisi. Maisha yao yamekuwa ni bora zaidi. Waliokuwa wanapata matatizo ya kupeleka watoto shule wanawapeleka, walikuwa na matatizo ya kutafuta mahali pa kuishi wanaishi vizuri. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba baada ya sisi kuweza kuona kwamba kumbe tumewasaidia Watanzania familia zaidi ya 100, kwa sababu unajua sisi katika Tanzania kuna extended families zaidi ya familia 100 zimefaidika. Tumeona turudishe tena mwaka huu shindano kama hili. Madhumuni yake ni yale yale ya kuweza kusaidia Watanzania wenzetu wakwamuke kiuchumi. Na kama unavyosema, mlivyosikia kwamba mshindi ametoka sehemu za Mwera, Tanga. Mwera ni kijitongoji cha wilaya Pangani. Maana yake ni kwamba Sport Pesa inasikika, inaonekana na watu wanacheza kutoka mbali pembe zote za Tanzania. Hivyo kumpata mshindi kutoka mkoani katika draw ya kwanza imenipa faraja moja kubwa kwamba wanaocheza michezo yetu hii ambayo ndani kuna burudani, kuna ufundi, ni watu wa aina na rika tofauti tofauti, na hata kufaidika kwa kuweza kufanikiwa ni yoyote yule anaweza akashinda hii bajaji. Safari hii tumerahisisha zaidi. Mwaka jana ulikuwa ili uingie katika draw lazima upeleke neno shinda, kwa maana ya kujiandikisha kushiriki katika draw. Wakati huu tumefanya tofauti. Wewe ukibashiri bila hata ya kupeleka neno shinda, wewe mwenyewe tu kubashiri tu, kitendo kile kinakuingiza katika draw. Na ndio maana tunatarajia safari hii washindi watakuwa wa tofauti tofauti, na wengine hata kujijua kwamba ameshiriki ama hakushiriki anaweza asijue. Hivyo ni wito wetu kwamba watu washiriki, lakini washindi wa kwanza watano kuanzia leo na washindi wengine watano tutawalika waje Dar es Salaam watakapo tarehe 30 kuja kuona kiuhalisia Yanga na Simba zinacheza namna gani.
Hapo hapo.